Nilipata ujauzito wa huyu au hapo akiwa na miezi 3. Kwa hiyo sikuwa nimepangilia, mimi nilisikiaga tu mtoto anacheza tumboni.
Wananchi wanaoishi katika mtaa wa Elkiroa katika kata ya Daraja Mbili iliyopo mkoani Arusha wameamua kuingilia kati swala la mwanamke anayefahamika kwa jina la Jessica Godfrey mwenye umri wa miaka 23 ambaye hivi sasa amebahatika kupata watoto watatu wakiwemo mapacha wawili, jambo ambalo mwanamke huyo amedai kwamba ni kutokana na mume wake kuwa mlevi na kumlazimisha kufanya mapenzi.
Huyu mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo unavyonisema sijui kufanya mapenzi hata mwezi bado. Kwa hiyo hapo inakuwaje ndo? Majina naitwa Jessica Godfrey, mzaliwa wa Mwanza. Shida kubwa iliyotokea hadi akanipiga ni kuhusu kupika. Ilikuwa siku ya Jumapili, aliamka asubuhi nikamwambia kwamba naomba nanili kitu niwapikie watoto. Akasema mimi hapa sina kitu chochote. Nikasema hamna shida. Nikawa nimechukua nanili kuni pale, nikawa nakoka moto pale. Ikafika kwenye saa 9 hivi akawa ametoka kanisani akaja, akawa ameleta vitu vya kupika akapeleka pale ndani. Hivyo pale ndani mimi nikashuka kule hivi kuangalia maji kama yalikuwa masafi ili nishuke nikafue nguo kwa sababu muda wa kupika umeshaenda. Nikasema nipike tu jioni. Alivyokuja akasema, akaanza kuambia watu nimemletea vitu saa 5 ya asubuhi alafu anakuja kupika saa 9. Nikamwambia usi unapenda maisha ya kujiosha kusema uongo. Hilo ndo likawa kosa, ndo akaanza kunipiga saa hapo. Saa nyingine chanzo cha kunipiga labda kwa mfano kama nilivyojifungua huyu hapa juzi, nilimwambiaje kwamba hawa watoto, huyu mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo unavyonisema sijui kufanya mapenzi hata mwezi bado. Kwa hiyo hapo inakuwaje ndo kaanza sasa kusema hivi siishi na mwanaume mwenzangu huku ndani. Kaanza pale kunipiga, akanishusha chini na huyu mtoto mdogo. Akasema hapo hapo, akasema kwanza huyu mtoto simjui. Akamweka pale chini ndani, nikamwambia unamwekaje mtoto? Ile kusema akanifukuzia nje huo usiku, akanipiga sana. Nimepiga makelele. Kesho yake nikamwambia huyu dada hapa, nikamwambia huyu kijana ananinyanyasa 1 2 3. Ndo akawa amesema basi tutakusaidia, tutakuhamishia upande wa huku hivi. Nimehamia upande ile nyumba kubwa, bado tu anaendelea tu kunifuata. Ananifuata kule ndani, akija nafunga mlango mpaka ilifikia sehemu nakuwa nika kufuli kule kule ndani.
Anakufuata kutaka nini?
Kuna kutaka mapenzi. Nilianza na mapacha, huyo wa kike na wa kiume ndio uzao wangu wa kwanza ambao nilioanza nao. Kwa hiyo na maana kwenye mimba ya hao matwins nilipata ujauzito wa huyo hao hapo akiwa na miezi 3 kama sikosei. Miezi 3. Kwa hiyo sikuwa nimepangilia, mimi nilisikiaga tu mtoto anacheza tumboni. Sikuwa nimejua kitu chochote. Ndio kwenda kuangalia wakasema una mimba ya miezi 4. Kwa hiyo ikawa hivyo hivyo tu, nikaa naishi kwa shida, naishi tu maisha magumu hivyo hivyo, navumilia siku ziende na watoto nikiangalia bado ni wadogo. Yaani kifupi nimeteseka nao mpaka nikajifungua huyu, nimesaidiwa na shemeji yangu, gharama zote akalipa nikajifungua, bado nimejifungua, bado tu huyo mwanaume anaendelea kuninyanyasa. Yaani mimi nimeshoka kama vile mkimbizi, leo nahamia huku, kesho nahamishwa huku. Yaani ni mtu ambaye hana ubinadamu.
Yeye anafanya kazi gani?
Ni fundi wa magari, wa kupaua magari. Ni fundi lakini hata hela yake huwezi kuiona. Yaani kwanza gari nimekaa naye na miaka naye karibia 3, lakini hata ile chupi hajawahi kununuaga.
Okay, hawa watoto watatu ulionao wamepishana muda gani?
Wamepishana miezi, hao mapacha wana mwaka na miezi 3, huyu ndo kafunga mwezi na wiki 2. Huyu mdogo niliompakata hapa. Sijai kuzungumza naye hilo swala, lakini yeye mwenyewe hata nilivyopata kwa huyu, yeye mwenyewe alikuwepo anasema kwamba sijui watoto wengi sitaweza kuwatunza sijui nini na nini, lakini ukiangalia sio kwamba ndo anayewatunza, nilikuwa nasapotiwa na mtu.
Kwa majina naitwa Lulu Tesha, ni mkazi wa Papa Elkiroa. Huyu binti ni wifi yangu, ameolewa na mtoto wa mamangu mdogo, yani kakaangu. Juzi nilimkuta anapigwa, nikaingilia nikamwamua, kampeleka hospitalini. Hapo hospitali ya Daraja Mbili. Alipigwa sana kiasi kwamba akawa hawezi kutembea, hana nguvu. Tulivyomfikisha hospitali alisema pia hajala siku 2. Kwa hiyo akabidi apewe huduma ya kwanza. Hatukusema kama amepigwa kwa sababu tungeambiwa processes zingekuwa nyingi. Kwa hiyo ikabidi tu tuseme ameanguka, akapewa huduma ya kwanza, tukaendelea kufuatilia process hizo za PF3.
Akahudumiwa pale, akawa amelazwa kwa sababu akaambiwa na matatizo mengine. Alikuwa na operation bado ni changa, alafu anapigwa. Kwa ile operation ikawa imemletea madhara, kama imefumuka hivi. Akirudi nyumbani huwa anamlazimisha kufanya mapenzi. Sisi kama ndugu tukachukua tu hatua ya kumtoa hapo, kumhamishia bomani. Yani tukamleta bomani kule akakae bomani kusudi asimfuate.
Kwa jina naitwa Getu. Yaani sisi kilichotokea ni kipigo kwa huyu dada, huwa anapigwa mara kwa mara sana. Na mama mkwe wake wala hafuatilii. Anaona tu ni sawa mtoto watu wanavyopigwa hivyo. Kwa hiyo sisi tukaona sasa tuchukue jukumu la kuita waandishi wa habari hadi apate msaada. Ni mume wake kutokana na ulevi wake, ni mlevi. Kwa hiyo akija huko ndo anamforce mapenzi, ndo kama hivyo ikatokea hivyo. Na mpaka kipigo ni kwamba anafosiwa mapenzi. Na mtoto bado ni mdogo na operation ni changa, ndo mtoto huyo hapo. Hata juzi alikuwa anafosiwa, ndo maana akampiga. Yaani chanzo kikubwa ni mapenzi. Pia hampi chakula chochote. Kipigo pia kipigo kina, yani kupigwa kwake ni kwa asipompa mapenzi mume wake, ndo maana anampiga.
Kilichotokea huyo ni kama mwali wangu, maanake ameolewa na mtoto wa mdogo wangu. Kwa mara ya kwanza walipoletana alikuja na watoto wake mapacha wakiwa wadogo. Kipigo cha mume wake tukimuuliza, nilipatana kumuuliza huyo kijana akasema alimletea chakula hakupika.
Alipotafutwa mwanaume anayetuhumiwa na vitendo hivyo hakuweza kupatikana kutokana na mke wake kudai kwamba hana mawasiliano ya simu.